Lima fihi, kutokana na kilichomo ndani ya elimu hii ya kujua kuandika, min almanafii alazima, kuandika kuna manufaa makubwa kwa ulimwengu wa wanadamu, allati, manufaa ambayo la yuhitu biha insanu, mwanadamu kama ataambiwa aorodheshe manufaa yanayopatikana ndani ya kujua kuandika, hawezi kuyaorodhesha manufaa yote. Hana uwezo wa kujua upeo wa manufaa yanayopatikana kwa watu kujua kusoma na kuandika. Kwa hiyo Allah anatutanabaisha hili jambo ni tukufu, ni fadhila kubwa ya Allah aliyowafadhilisha nayo viumbe wake wanadamu. Wama duwinat alulum, kama sikujua kusoma na kuandika, basi isingenakiliwa katika vitabu sayansi, elimu isingelijulikanwa na vizazi vinavyokuja. Kama kaumbwa mtu, kaumbwa akapewa na elimu, ikabaki katika ufahamu wake, moyoni mwake na kwenye ubongo wake, akifa si angekufa nayo? Sasa ndiye tunaye msomi, tunanufaika na elimu yake, anatoa speech, tunasikiliza maneno yake, na sisi tunaosikiliza tunahifadhi, tunafanyia kazi. Lakini akifa mwalimu, alichokuwa nacho huyu mwalimu kinaondoka, anaondoka nacho, kinahifadhika kwa sababu ya kubaki kwenye maandishi. Kilichomo nyoyoni mwa watu hakihifadhiki, atakuwa akakihifadhi mwenye nacho, akifa anaondoka nacho. Na kama kuna aliyowarithisha, watakuwa hao wana manufaa, wakifa wanaondoka na manufaa yao. Na desturi ya mwenendo wa maisha ya binadamu, kila jili ikiondoka, basi ubora wao waliokuwa nao unapotea. Yani ikiondoka generation nzuri, wapo wazee wanawasimamia vizuri watoto wao, lakini wazee wakiondoka, ule usimamizi wa wazee kwa hawa watoto unapungua. Watakachokisimamia hawa watoto sasa hakiwi sawa na walichosimamia wazee. Lakini haya yote huwa yanaboreka kwa sababu watu hupita katika vitabu wakahifadhi kumbukumbu za kitaaluma ambavyo vitabu viliandikwa. Yaliyokuwa yamepotea potea kwenye utendaji wanayakuta kwenye maandiko. Watatokezea na wengine wenye uwezo wa kuyatoa yaliyoandikwa wakayatabikisha kwenye utendaji. Kwa hiyo anasema kama sikuandika, maduwinatil ulum, isingeandikwa sayansi, wala quyidatil hukmu, wala hukumu za sharia zisingetekelezeka. Maana wale waliokuwa wanahukumu, wenye ujuzi wa kuhukumu, wakifa wanaondoka na ujuzi wao, wanaokuja sasa hawajui kosa hili hukumu yake inaendeshwaje, shauri hili tunalipatia ufumbuzi kivipi. Isingejulikanwa kama si kumbukumbu za maandishi. Wala dhubitat akhbaru alawwalina wa maqalatuhum, na kama si elimu ya kuandika zisingedhibitiwa habari za watu wa zamani wa mwanzo na maneno yao walioongea. Lakini tupo hapa tunanukuu Nuhu kasema hivi, wakati ulimwengu wetu sisi na wa Nuhu ni miaka maelfu mingi ya miaka, kama si mamilioni. Lakini habari za akina Adam, akina Nuhu tunazifahamu kama tuliishi wakati wao, kwa sababu tumenukuliwa kwa maandishi. Maandishi ndio yanatufunza sisi. Wala kutubullahi almunazzalati, na visingedhibitiwa vitabu vya Allah alivyoviteremsha, hivyo ambavyo tunasimuliwa, kateremsha kitabu hiki kwa nani, kamteremshia nani, kitabu gani, tusingejua habari hizo kama si maandishi. Wala kutubullahi almunazzalati, pasingejulikanwa kumbukumbu za vitabu vya Allah vilivyoteremshwa, illa bilkitabati, isipokuwa kwa hii elimu ya kuandika. Maandishi ndio yanatupa sisi ujuzi wa mambo yaliyopita ya zamani. Walaulaha, na lau si elimu hii ya kujua kuandika, mastaqamat umuru dunia wa dini, mambo ya dunia yetu na mambo ya dini yetu yasingenyooka. Wangekuja watu waliopewa hiyo dini wakaishi nayo, lakini wakiondoka wanaondoka nayo wenyewe. Kama si elimu ya kuandika, mastaqamat umuru dunia wa dini, yasingenyooka mambo ya dunia yetu wala ya dini yetu, lakini ni elimu ya kuandika. Kwa hiyo Allah kaweka hapa, si kipumbavu tu, ni jambo muhimu mno. Wa hadhihi alayatu alkhamsu, aya hizi tano, hiya awwalu ma nazala min alqur'ani, hizi ndo aya za mwanzo katika Qur'ani kuteremka. Hiyo siku ya mwanzo ambayo mtume kapewa utume na wahi wa kwanza aliyoteremshiwa baada ya kupewa wadhifa wa utume ni aya hizi tano. Kama thabata fi sihahi, kama ilivyothibiti katika vile vitabu vya hadithi sahihi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam nazala alayhi almalaku, aliteremkiwa na malaika Jibril alayhi salam, wa huwa yataabadu bighari Hirai, alipokuwa anafanya ibada zake kwenye pango la Hira. Ni kama maili 5 hivi au kilomita 8 nje ya haramu ya Maka, ndo kuna hilo pango la Hira. Mahujaji huwa wanafanya ziara kwenye sehemu muhimu za kihistoria, huwa wanakwenda kuonyeshwa hii ndo gharu Hira, hapa ndo pahala gani, hapa ndo Badri walipopigana Waislamu kwa mara ya kwanza, hapa ndo Uhudi. Zile sehemu za kumbukumbu zote huwa wanaenda kutembelea. Kwa hiyo gharu Hira ni pango liko mlimani huko. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku chache kabla ya kupewa huo utume alikuwa anaondoka nyumbani kwake Maka na anamuaga mkewe. Mkewe huwa anamuandalia masurufu, anamtayarishia chakula kama cha wiki hivi au siku 10, anamtayarishia na mahitaji yake mengine. Anakwenda kupata faragha huko mapangoni peke yake, anafikiri namna bora ya kumwabudu Mola wake, na anafikiri namna gani anaweza kurekebisha tabia mbaya za watu wake, kama ambavyo tutasoma huku mbele kwenye Suratul Inshirahi. Yalikuwa yale yanayoenda pale Maka yanamuudhi Mtume, tabia mbaya za watu wake zinamkera, lakini uwezo wa kurekebisha hana, aanze vipi hajui. Lakini kwa kweli watu wake walikuwa wana tabia mbaya. Sasa mwenyewe siku hizi alikuwa hujitenga huko jabalini huko nje ya mji peke yake, yani anakaa huko usiku mchana, usiku mchana, kama wiki wiki, siku 10 siku 10, halafu ndo anarudi anakaa nyumbani kidogo na familia, anatengenezewa baadaye masurufu mengine, anakwenda zake kule. Kwa hiyo alipokuwa katika vikao vyake hivyo Gharu Hira, akashukiwa na malaika siku moja, Jibril alayhi salam. Faqala, malaika akamwambia iqra, soma. Yani kakaa mwenyewe faragha peke yake, hana woga, lakini alitokewa na kiumbe hajapatapo kumuona katika maisha yake, tangu anashuka kutoka huko juu mbinguni mpaka akamfikia pale alipo. Kaja malaika kwa sura yake ya kimalaika, hayuko katika kiumbe katika viumbe aliyowazoea, akamwambia soma. Malaika anamwambia Mtume soma, iqra, soma. Faqala, Mtume akajibu, ma ana biqari'in, mimi si msomaji. Hakusema la aqra'u, sisomi. Maana sisomi ina maana uwezo wa kusoma nao, lakini sitaki. Kasema ma ana biqari'in, mimi elimu ya kusoma sina, maarifa hayo sina, si msomaji. Sasa nitasoma nini? Mimi sikusoma. Malaika akamkumbatia akambinya, yani kambana kifua mpaka akapata shida ya kupumua. Baada ya muda mchache akamwachia, akarudia tena amri yake, akamwambia iqra, nasema soma. Asome nini sasa? Jawabu yake ikawa ile ile, ma ana biqari'in, mimi si msomaji, sijasoma. Akambinya kwa mara ya pili, akampa tabu zaidi kuliko ile mara ya kwanza, alafu akamwachia. Akarudia tena amri yake, iqra, soma.
Na Mtume hakuwa na jawabu nyingine ya kujibu, akisome kipi hanacho. Akajibu vile vile, ma ana biqari'in, mimi si msomaji. Sasa baada ya mara ya tatu ndo akasomeshwa aya hizi, Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Yani maana yake mwalimu ndo anamwambia huyu kama mwanafunzi, soma, fatilia nitakavyosoma mimi. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Khalaqal insana min alaqin, khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram, Iqra wa rabbukal akram. Kama tunavyokaririshwa chuoni madrasa. Akafanyiwa hivyo. Hikma iliyopo kama tulivyosoma jana ni kwamba alikuwa akapewa jukumu kubwa linahitaji utendaji, na jukumu hili linaambatana na uadui mkubwa, uhasama na chuki. Kwa hiyo alikuwa anafundishwa seriousness, umakini, yani kuwa makini na hichi unachoambiwa. Kile kitendo alichofanyiwa ni kama recruitment course. Mnafahamu watu wakitolewa ukuruta wakitolewa uraia wakavikwa uaskari. Mnajua kozi za uaskari? Sisi tulibahatika wakati wa Mzee Jumbe, tuliambiwa kabla ya kwenda form 4 kwanza tuende JKU. Ilianzishwa miaka ile. Kwa hiyo unafundishwa ujasiri, ujasiri, ukakamavu, uchangamfu wa akili, pia na nidhamu na utiifu. Kwa hiyo kaambiwa, kafanyiwa aliyofanyiwa kwa malengo. Halafu akaambiwa kazi uliyopewa ni nzito, inahitaji umakini, kwa hivyo ujiandae, jipange. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana haiba katika jamii yake, anapendwa kwa tabia zake nzuri tangu utotoni kwake. Alipendwa na walezi waliomlea kwa tabia zake. Alipendwa na marafiki aliyosuhubiana nao kwenye utoto wake mpaka ujana wake, wote walimpenda. Mpaka na jamii ya hawa wakubwa wa Maka walikuwa wanampenda na wanamwamini, walikuwa wanamwita As-Sadiqul Amin, huyu ni kijana mkweli muaminifu. Uchumi wa watu wa Maka ulikuwa ni biashara, lakini watu wa Maka walikuwa hawaaminiani kwa sababu mwenye nguvu mpishe. Ukimkopesha mtu akiamua hakulipi ndo hakulipi na huna pa kwenda kumshtaki. Sasa kama na wewe mbabe, utumie ubabe wako umfosi akulipe. Ndo walikuwa wanaishi hivyo. Si watu waaminifu, hawapendani, vurugu tu. Ibada wanazofanya ni za kuabudu masanamu. Sasa kwa ujumla, mazingira ya jamii ya Makureshi yalikuwa yamemchosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayapendi. Japokuwa watu wake walikuwa wana imani naye, wanampenda, lakini hakuwa na ujuzi aanze vipi kurekebisha mustawa wa mwenendo wa maisha ya jamaa zake. Kwa sababu ya kushindwa kujua aanzeje, ndo akawa huwa anatoka katika mji, anajitenga pembeni. Yeye mwenyewe anasema masanamu hayawezi kuwa miungu. Anamtafakari Mungu wa kweli na anaabudu kumtafuta huyo Mungu wa kweli kwa namna alokuwa anajua yeye. Lakini alishaandaliwa, huyu ni mtume tangu zamani na ni maasum, hakufanya yale yanayofanywa na jamii yake, hakutumia utoto wake akafanya mambo ya utoto, wala ujana wake akapitiwa na mambo ya ujana. Alikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri na watu wote walimpenda. Kwa hiyo akiwa katika faragha zake huko, kwenye riadha zake huko Gharu Hira, ndo akajiwa na malaika na akapewa darsa hii. Sasa tunapitia hizi aya tano kama nilivyosema jana, tunazipitia tuzinasibishe na mazingira yalivyokuwa na hali ya huyo aliyeshushiwa aya na hali ya jamii yake, wasifu wa jamii yake ulivyokuwa. Jamii ni ya watu washirikina, hawaamini kama kuna maisha baada ya kifo, Hawaamini kufufuliwa, hawaamini kuwa kuna Mungu mmoja, wanaamini miungu mingi, na wanaiabudu miungu yao kwa sababu ya haja zao za kidunia. Wanajua maisha ndo haya tu, ukishamaliza hapa, ukifa ndo mambo yako yamekwisha. Ndo jamii yenyewe ilivyokuwa. Lakini ni watu na wana nidhamu yao ya utawala, wana sharia zao, taratibu zao, mila na utamaduni walikuwa wanao, unawatofautisha na watu wa jamii nyingine. Dini sahihi hawana, si waadilifu, si waaminifu, madhalimu sana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama ndo akawa anajitenga kutafakari afanyeje, na alifanya hivyo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alishamuandaa huyu awe kiongozi. Kwa hiyo kujitenga kwake pia ilikuwa iko katika mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposhukiwa na malaika akamwambia, wewe ni mtume wa Allah kwa watu wake wote, umetumwa kwa watu. Kwa hiyo wadhifa wako ni kusimamia majukumu utakayopewa, maagizo utakayotumwa uyafikishe kwa watu, uwaamrishe utakayoamrishwa na uwakataze utakayokatazwa, uwafahamishe kwamba duniani wanapita, wajiandae na akhera wanakokwenda, na yote yale misingi mikubwa ya dini akafahamishwa siku hiyo. Sasa aya ya kwanza Iqra ni kwa sababu ya hakuna jambo la usimamizi wa jamii au uongozi linalofanyika kijinga bila elimu. Kaambiwa suala la elimu alipe umuhimu wa kwanza. Na ndio maana aya hizi za kuhimiza kusoma ikawa ndo darsa yake ya kwanza. Tumezoea sisi kuwasikia viongozi wetu wakishaingia katika chaguzi wakachaguliwa au wakashinda kwa kishindo, basi huwa wanatangaza vipaumbele vyao. Mfahamiana eh? Mimi vipaumbele vyangu nitaanza na hili na hili na hili. Allah kipaumbele cha mtume wake kwenye wadhifa aliyompa kamwambia ni elimu. Na elimu ndio inabadilisha wasifu wa jamii. Ukisikia nchi inasifiwa, uzuri wa nchi si ardhi wala majengo, ni ubora wa watu wake. Sasa ukitaka watu bora, wawe watu wenye maarifa, watu wenye elimu. Kwa hiyo elimu ni kitu muhimu sana. Iqra bismi rabbika. Na jana nilidokeza kidogo nikasema kuambiwa mtume asome au alipe suala la elimu umuhimu, si kwamba duniani watu hawasomi. Dunia ilikuwa ina wasomi wengi na walikuwa wako kwenye kiwango cha juu cha maendeleo kwa wakati wao ule. Kulikuwa kuna mataifa makubwa mawili yenye nguvu za kijeshi, nguvu za kisiasa, nguvu za uchumi, ustaarabu. Sehemu nyingine za dunia zinaiga mataifa hayo mawili makubwa, Roman Empire na Persian Empire. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wasomi wanasoma mpaka elimu za anga za juu, mahesabu, sayansi ya wakati wao, utengenezaji wa silaha, vyombo vya usafiri kama magari yanayoburuzwa na wanyama kama farasi. Walikuwa wanafanya vitu vingi. Yeye kaambiwa duniani kuna wasomi wanasoma, lakini hawajaelimika kwa sababu hawasomi kwa jina la Allah, hawamfahamu muumba wao. Kusoma yako wewe na watakao kufuata, usome elimu yenye maarifa ya kumfahamu muumba kwanza. Iqra bismi rabbika. Kwa hiyo kama alikuwa anataka alete mabadiliko kwa jamii yake, hajui wapi pa kuanza, ndo anafundishwa pa kuanza. Anzia hapa. Iqra bismi rabbika, soma na usisome kama wanavyosoma hawa wapuuzi wengine, wanasoma lakini hawajaelimika. Wewe soma kwa jina la Mola wako, Bwana wako mlezi, alladhi khalaqa, ambaye kaumba. Tulisoma huku nyuma Suratu Nasi, Muawidhataini, sura ya 114, kul a'udhu birabbi nas, maliki nas, ilahi nas. Kama tuna kumbukumbu tulifafanua. Allah akatumia majina yake matatu, yote kayaunganisha na mtu.
Ijapokuwa yeye sio Mola wa watu peke yao, yeye ni Mola wa viumbe wote, ni Rabbul Alamin, lakini kajiita Rabbi Nasi, Maliki Nasi, mfalme wa watu. Ijapokuwa yeye si mfalme kwa watu tu peke yao, kwamba wengine hawahusiani na ufalme wake, ni mfalme wa viumbe vyake vyote, lakini kaunasibisha ufalme wake na watu. Ilahi nasi, ilahu ni Mola anayeabudiwa, wala yeye haabudii chochote, anategemewa, hamtegemei yoyote. Sasa watu wamejitengenezea aliha, wanao aliha wao, waola wengi tu wanawaabudia. Kwa hiyo mtu akenda kwenye sanamu lake kuabudia au akaomba haja zake, anajua mimi ndo muhitaji kwa Mungu wangu huyu, lakini Mungu wangu hanihitaji chochote. Akinyenyekea kwa mfalme wake, anajua huyu ni mfalme kwangu, ana pawa juu yangu, lakini mie sina pawa kwake. Yeye ndo mwenye tasarufu katika ufalme wake, anafanya analolitaka. Kwa hiyo yale majina akayachukua Allah akayatumia na jina lake, majina yake akayanasibisha na watu. Rabbu nasi, ilahu nasi, maliku nasi, Mola wa watu, mfalme wa watu, bwana wa watu, ijapokuwa ni bwana na mfalme na Mola kwa viumbe wote. Hapa kaambiwa iqra bismi rabbika, soma, tafuta au simamia suala la elimu kwa ajili ya Allah Mola wako. Kwa hiyo tumeambiwa mambo yote tunayoyafanya tuyafanye kwa kutanguliza jina la Allah. Ukitaka kula si adabu kutokusema bismillahi. Ukitaka kufanya sexual intercourse, kustarehe na mwenzio nyumbani, si adabu kutokutaja jina la Allah. Ukitaka kuvaa nguo, ukitaka kula chakula, ukitaka kufanya chochote, kupanda chombo, chochote unachotaka kufanya, basi ukifanye bismillahi iwe mbele. Kwamba kama unakiunganisha kile kitu, unakisajili kile kitu unachokifanya kwa Allah, kwamba aridhike na unachofanya, akisajili kuwa wewe uko katika ibada, unafanya jambo kwa kutaka ridhaa yake. Unao uwezo wa kujifanyia mwenyewe tu kienyeji bila ya kumhusisha yeye, lakini humfilisi wala humharibii kitu. Utakayejiharibia ni wewe, kwa sababu kama kula wanakula watu, hata jina lake hawalitaji, wanakula wanashiba, ladha ya chakula wanapata, afya za viwiliwili zinapatikana kama kawaida. Lakini sasa hawana ridhaa ya Allah, hawapati thawabu. Kwa hiyo kwa mumin anatakiwa kila anachokifanya, kila kinachomhusu kwenye matumizi ya dakika zake, akiengage kwa Mola wake, kinasajiliwa, kinadhaminiwa malipo. Huyu kaabudu, kafanya kwa ajili ya Allah, kafanya kwa kutaka radhi ya Mola wake. Kwa hiyo wasomi duniani wapo wengi, lakini hawana baraka kwenye elimu yao. Wasomi ambao elimu yao ina baraka ni waliosoma kwa kutaka radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiye aliyempa sharafu mwanadamu kwa elimu. Kwa hiyo soma kwa ajili ya Allah, safiri kwa ajili ya Allah, fanya tendo la ndoa, utafute mtoto kwa ajili ya Allah. Vyote hivi uvifanye, uvisajili kwake, uviunganishe kwake, vitambuliwe kwamba ni vitu ulivyovifanya kwa kutaka radhi yake. Kwa hiyo kaambiwa asome, ingawaje duniani kuna watu wanasoma. Kusoma tofauti ya kusoma kwake yeye na wanavyosoma wengine. Wengine hawasomi kwa ajili ya Allah, hawamtambui kabisa. Yeye kaambiwa kwanza amtambue muumba wake. Kitu cha kwanza na muhimu kuliko vyote duniani kwa binadamu ni maarifatullahi, kumjua muumba wake. Ndio elimu aliyoipata siku hiyo. Kama hajui pa kuanzia, basi hapa ni mwanzo mzuri, awafahamishe watu kwamba wanatakiwa waengage vitu vyao mahala ambapo vitakubaliwa, vitasajiliwa na vidhaminiwe malipo. Matendo mengi tunafanya katika uso wa ardhi huu, Lakini wengine wanapata thawabu kwa wanavyofanya hayo matendo, wengine wanayafanya yale yale hawapati chochote, labda hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Allah anasema in takfuru, kama mtakufuru, nadhani aya ya 8 ya suratu Zumar. In takfuru, kama mnanikana, mnanikanusha, hamunitambui, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu, wala hanufaishwi na chochote kutokana na kazi zenu. Ghaniyun ni mkwasi, mambo yake anayaweza mwenyewe, hamumpunguzii wala hamumuongezei kitu. Mkiamua kukufuru, sofea, fine, kufuruni, katisheni mahusiano na mawasiliano naye, si tatizo, lakini hamumpunguzii chochote wala hamjamuharibia kitu kwenye ufalme wake. Tatizo tu lililopo, wala yarda liibadihi lkufra, Allah aliyeumba haridhiki kwa mja wake au waja wake kuwa na tabia ya kumkanusha au kumkufuru. Haridhiki, hayuko radhi. Yani wewe kakuumba from nowhere, kakutoa kwenye sababu dhaifu mpaka ukawa mtu na akili yako timamu. Wakati umekuja huna akili, huna pesa, huna maarifa, huna nguo, huna kiatu. Leo ushakuwa mtu una akili, humjui, humfahamu, hamuelewani we na yeye. Sasa ndo kasema hivyo Allah, in takfuru, kama mnaamua kukufuru wanadamu, sawa, mko huru na mna khiari zenu. Fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu. Lakini tatizo lipo, kukufuru kwenu. Wala yarda liibadihi alkufra, Allah haridhii ukafiri kwa waja wake. Hayuko radhi kuona viumbe wake kawaumba, kawaandaa, kawapa hichi na hichi, wanakatisha mawasiliano, hawamtambui, wanamkataa. Wa in tashkuru, lakini mkishukuru, kushukuru ni kinyume cha kukufuru. Wa in tashkuru, kama mtashukuru neema alizokuneemesheni nazo, yardahu lakum, hilo ndo jambo analoliridhia Allah kwenu. Anapenda kukuoneni mnamfahamu na mnamshukuru. Wala taziru waziratun wizra ukhra, nyinyi mpo duniani mnatenda mambo yenu mbalimbali, lakini mwenye kutenda yake, mwenye kujibebea mizigo yake habebeshwi pamoja na mizigo yake na mizigo ya mtu mwingine. Wewe unayoyafanya ni yako, na hayo utayabeba mwenyewe, utakwenda nayo kwenye hukumu. Thumma ila rabbikum marji'ukum, halafu baada ya kuondoka duniani kwa Mola wenu ndiyo marejeo yenu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkirudi kwake anakwenda kukupeni taarifa za kamili za yale ambayo yote mliyafanya kwenye dakika za uhai wenu wa duniani. Innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua yaliyomo nyoyoni mwenu mpaka mnayoyafikiri, hamumdanganyi. Kwa hiyo ni amri, soma. Elimu ni jambo muhimu sana na ndilo lenye kuweka sharafu ya binadamu. Akiwa na elimu anakuwa na hadhi ya juu zaidi. Lakini kusoma yake awe anasoma elimu yenye maarifa ya kumtambua muumba wake. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye kaumba. Nimesema waola wako wengine wengi. Hili neno Rabbu linalo jamu. Rabbu ni mmoja, lakini kwenye ulimwengu wa wanadamu wanao marabi wengi, na jamu ya Rabbu ni arbab. Marabi wako wengi kwenye ulimwengu wa wanadamu. Na ilahu ni mmoja, lakini kwenye ulimwengu wa wanadamu wako aliha wengi, waola wengi tu wanaabudiwa kinyume na ridhaa ya Allah. Sema haridhiki kushirikishwa au kukufuriwa.
Wanadamu wanao aliha wengi, wanao arbabu wengi. Kama ni ufalme, malikun, wako muluk wengi tu. Kwa hiyo binadamu anakuwa mtiifu kwa mfalme wake wa duniani, hamfahamu malikul mulki, mwenye kumiliki falme zote. Mwanadamu anajitengenezea mungu wa sanamu mwenyewe akamwita hadha rabbi au haulai arbabun lana, hawa waungu kwetu. Lakini yule Mungu wa kweli wanamkataa, hawamtambui. Sasa kimsingi anafahamishwa amjue anayestahiki kupewa hizo hadhi zote, wapi apeleke heshima hizo. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Mungu wa kweli ni yule aliyeumba. Waungu wengineo hawajaumba kitu, hawajaumba chochote, hawajaumba hata nzi. Mungu wa kweli wa kuabudiwa na watu ni yule aliyeumba viumbe, sio aliyeunda vitu mbalimbali. Kaumba au anaumba. Huyu ndo Mungu wa kweli. Soma kwa jina la Mola wako muumbaji ambaye kaumba. Kwa hiyo heshima ya muumba lazima itambuliwe na mwanadamu yoyote, na mahusiano baina ya kiumbe na muumba wake yawe hai. Mwanadamu huyu ndo anakuwa ana hadhi na heshima. Khalaqal insana min alaq, Mola huyo uliambiwa usome kwa ajili yake ndiye aliyemuumba mwanadamu. Hapa sisi sote tuna nidhamu, tuna woga, watiifu kwa wanadamu wenzetu. Ishu hapa muumba anajitambulisha kwa viumbe wake. Sasa wewe kama ni woga, unapaswa uwe na woga kwa kumwogopa muumba. Asikuzuie kiumbe kumwabudia muumba wako. Kwa sababu ya woga wa kumwogopa kiumbe ukasema huyo Mungu wa kweli haabudiki, kwa sababu nikimwabudu Mungu wa kweli nitakinzana na wakubwa ambao wanamkataa. Kwa hiyo mimi ni watii wakubwa, niabudu ibada wanayoabudu wakubwa, nipate salama yangu. Salama huna. Mola wako aliyekwambia usome kwa ajili yake ni Mola aliyeumba. Muumba peke yake ndo anastahiki kuabudiwa. Muumba huyu khalaqal insana, ndiye aliyemuumba mwanadamu. Kwa hiyo mbele ya macho yako unaona udhibiti wa mambo mengi aliyofanya mwanadamu. Kadhibiti hichi, hataki hichi, anataka hichi. Huyu mwanadamu na ujanja wake na werevu wake, pawa alionayo ni makhlukun, kaumbwa. Weye dili na aliyemuumba mwanadamu. Mwanadamu asiwe obstruction, kikwazo, akakuzuia wewe kumtambua muumba wako. Mola wako khalaqal insana, ndiye aliyemuumba mwanadamu. Popote utakapomuona, vyovyote utakavyomuona yuko, huyo ni makhluk, kaumbwa. Weye muabudu muumba wa huyu mwanadamu. Mwanadamu huyu pamoja na haiba alionayo kaumbwa kwa sababu dhaifu, min alaqin, tokana na manii tu. Katika masomi kwenye vitabu vya sira wanasimulia wanawachuoni kwamba kuna bwana mmoja katika maeneo ya Iraq alikuwa ni qati'u tariqi, jambazi, yule anayepora misafara ya watu njiani. Pita watu na ngamia wao, wamebeba mali, wanaenda zao Sham kuuza, yeye anapora mali anaondoka nayo. Ukipinga ukajidai kutetea mali yako, anakulia mbali. Katajirika yeye, uchumi wake ni huo, ujambazi. Sasa alikuwa anatisha, kwa sababu anajulikana tu, anatisha, mtu hamsogelei. Siku moja bwana huyu katika matembezi yake kavaa mwenyewe, lugha ya watu wa mjini wa sasa anasema katupia pamba zake za gharama, kapanda farasi wake, yuko vizuri. Njiani akakutana na mzee mtu mzima sana wa umri, sijui kapotea njia, anataka kuuliza.
Wa kumuuliza akamuona amuulize huyu bwana. Apita na farasi wake kamsimamisha, kaambia bwana samahani kidogo nikuulize. Huyu bwana kwa kiburi chake akakasirika kusimamishwa na huyu mzee. Na anajua kwamba yeye watu wanamkimbia, huyu ana ujasiri gani wa kumwita? Akaambia simama na hivi. Basi yule bwana akamuuliza, we unanijua mimi nani? Yaani unathubutu we kunisimamisha mimi alafu unanijua mimi nani? Yule mzee naye kashiba hiyo ilmu ya kumjua Mola wake, akaambia we uwe nani? Ninavyokufahamu mimi, we mwanzo wako ulikuwa uchafu, mwisho wako we utakuwa mzoga, na hapo ulipo we ndani ya tumbo lako umebeba uchafu. Zaidi ya hapo sina ninavyokujua. Ninavyokujua mimi ndo hivyo, mwanzo wako uchafu, anamaanisha ni maji ya manii. Huyo mwenyewe anayoyatoa yakiingia kwenye nguo yake haivai, akatoka mbele ya watu, yametoka mwilini mwake, lakini kadhari inakuwa uchafu. Ambia huo ndo mwanzo wako, mwisho wako we mzoga, we unakufa, alafu watu hata hawatopenda kukaa nawe masaa, watakufukia kwenye udongo, mzoga. Na hapo ulipo wewe umefutika uchafu. Yani hapo tumbo likikasirika, mara unatafuta choo hapa, jamani nisaidieni choo haraka haraka. Sasa tena uwe vipi? Maneno matatu yule mzee kasema, lakini alikuwa darsa kwa huyu mtu. Akakaa akajifikiri, akasema huyu mzee kanijibu maneno ya shombo, lakini kweli alivyoniambia. Akafikiri, alipokwisha akamsikiliza shida yake, akaambiwa shida, akamwambia shida yake. Alipotoka hapo kenda kusilimu, akasema mimi hii kazi sasa hivi tena basi. Huyo mzee kanikumbusha kweli, kuna siku nitakufa mimi, nitakuwa mzoga. Kafahamu. Lakini binadamu ndo hivi alivyo, kaumbwa kwa sababu dhaifu mno. Maji ya manii ndio yanatengenezwa kiumbe, anakuja kuwa raisi, anakuja kuwa ni pilot, anakuja kuwa ni msomi profesa, anakuja kuwa hivi, anakuwa hivi. Sababu ni maji ya manii yenyewe. Ukiyakuta pahala, hata akili yako ukiituma inaweza ikakataa, sema kwamba hapa patatoka kiumbe mwenye akili na makeke katika hii dunia. Lakini hiyo ndo sababu aliumbiwa. Khalaqal insana min alaqin, Mola wako amemuumba mwanadamu yoyote unayemuona kutokana na manii yaliyokuwa yananing'inia kwenye mfuko wa uzazi. Hiyo ndo starting point anapewa Mtume. Kama hajui aanze vipi, ndo anapewa nukta za kuanzia kampeni yake ya dawa, awalinganie watu, awatoe kwenye ujinga, awapeleke kwenye nuru ya ufahamu na ilmu. Ikakaririwa kwenye aya ya tatu kauli ya kwanza, iqra, soma, wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni karimu kuliko makarimu wote. Hikma ya haya maneno ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposhushiwa maneno haya ana umri wa miaka 40 ndo alipopewa utume. Alikuwa ni mtu mzima mwenye familia, ana mke na watoto wanamtegemea. Lakini pamoja na kutegemewa huku, huyu bwana alikuwa ni mtu masikini, hakuwa na stoki hata ya chakula cha kesho. Angalau sisi hapa siku hizi mtu ananunua chakula cha kuweka ndani mwezi mzima, halafu akaenda kwenye mahangaiko yake, store kuna gunia ya mchele, kuna mbatata, kuna vitunguu, kuna unga wa ngano, kuna sukari, kuna, si ndio hivyo tunavyoishi? Maskini lakini kidogo tunajiweza. Mtume hakuwa hivyo, alikuwa maskini. Halafu jengine ni kwamba msingi wake kwenye suala la elimu analosisitizwa mbovu, mpaka ana umri wa miaka 40 hajui kusoma na kuandika. Si ilikuwa hii ndo ile elimu ya Nyerere hii ya Ngumbaro ya watu wazima, ndiyo eh? Sasa suala linakuja, anapewa agizo asome, mtu mzima ana shughuli za kutafutia chejio watoto, familia, Hana msingi wa elimu huko nyuma alikotokea, hakusoma, hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo yuko bize atafute maisha, halafu msingi wa kusoma ndo hivyo hana. Anakuja kupewa agizo asome utu uzimani. Mie na wewe utaambia sikusoma maji kupwa, nitakuja kusoma sasa hivi maji kujaa tena. Inavunja moyo, unaweza ukakataa. Mwingine hajui hata hiyo swala yake haijui, lakini hata umuhamasishe basi kaa pale kwenye darsa ya fiki. Kila siku utasikia jambo moja. Baada ya siku 30 utakuwa una mambo 30 wewe unayajua. Anapotezea kuswali hajui na kukaa kusikiliza hataki. Lakini mwenyewe msikitini Hamisi anakuja kila siku, anaswali swala zake mbovu mbovu. Kumbe cha muhimu aje akae asikilize. Patasomwa matano, asiyadhibiti yote matano, basi hata mawili atakosa. Kama ana uwezo wa kusikia mawili kila siku, mwezi akidumu na jambo hilo, baada ya mwezi si anayo mambo 60, mwezi una siku 30. Kwa hiyo anasisitizwa soma. Utu uzima wake, umasikini alionao, kuto kusoma zamani sio vikwazo. Kaambiwa ikra, soma hivyo hivyo. Wa rabbukal akramu, Mola wako anayekuhimiza hili ni mkarimu. Elimu ni kipaji, kipawa, atakupa tu elimu kwa ukarimu wake, atakukirimu elimu. We soma tu, we ufanye ile sababu tu, madamu hili jambo ushakadiriwa utalipata, atakupa Mola wako. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda au sanuqri'uka fala tansa, si tutakusomesha elimu na hiyo utakayosomeshwa hutosahau, yani utakuwa uko mzuri katika kuhifadhi. Na ndivyo alivyokuwa Mtume. Qur'ani yote hii juzuu 30 analetewa, inakaa moyoni. Hakuwa yeye mwenyewe akaandika, inabakia moyoni. Watu wakitatazika huko wanakuja kuuliza kwake, anawasomea. Kwa hiyo suala la hivi vikwazo, sababu za kimazingira zisikuvunje moyo. Iqra, we soma tu kama ulivyoagizwa. Wa rabbukal akram, na Mola wako ni mkarimu sana, atakupa tu kwa ukarimu wake elimu, mradi na wewe juhudi uwe nayo. Fanya sababu, musabbib atakupa, atakufikisha kwenye lengo. Iqra, soma. Wa rabbukal akram, na Mola wako ni mkarimu sana. Kwa hiyo asije akavunjika moyo kwa sababu ya vile vikwazo vya kimazingira, utu uzima, kukosa elimu udogoni kwake, na mambo ya shughuli ya kutafuta maisha na vitu vingine kama hivyo, si sababu. Soma. Kwa hiyo huyu ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 40. Utu uzima si sababu ya kusema siwezi kusoma kwa sababu sikupata huko zamani, nitakuja kupata leo. Soma, utapata. Inafahamika hiyo? Iqra, soma. Wa rabbukal akramu, na Mola wako ni mkarimu zaidi kuliko wakarimu wote, atakukirimu tu elimu, utafahamu. Alladhi, Mola wako ndiye ambaye allama bil qalami, kaelimisha, kaweka elimu kwenye ulimwengu wa wanadamu, bil qalami, kwa msaada wa kalamu. Walioishi huo wakati wa nyuma, maarifa waliokuwa nayo, waliokuwa wanaishi nayo, wanayafanyia kazi, waliyabakisha kwa maandishi. Walipokufa wao, wanaozaliwa wananufaika na yale maandishi, na wale walionufaika kwa maandishi ya waliotangulia, na wao kabla hawajaondoka, uadilifu ni kwamba walichokijua pamoja na juhudi na research walizofanya na ada ya mambo yanayozuka kwenye mazingira, wanaandika na wao wanachokiandika kinawasaidia wanaokuja. Hakadha tunarithishwa vitu vya waliopita, wanatumia waliopo sasa, na waliopo sasa nao wasiwe mabakhili, wawaachie wanaokuja. Inafahamika hiyo? Allah ameweka duniani elimu kwa msaada wa kalamu. Kisaidizi cha kubakia elimu ni maandishi. Kwa hiyo waandike. Lakini watu, elimu ikikaa kwa watu wenye roho mbaya kama sisi Waswahili, inapotea.
Utasikia tu, jamaa fulani mzee yuko kule meli sita kule, anajua dawa ya matende. Sasa wewe ukipatwa na mtoto mzee wako anatende, uende kule, adai anachodai, niletee jogoo na shilingi 100,000, nitafutie na kitunguu somu, nyingine hakwambii dawa zake. Huyu watanufaika watu kwa sababu yupo na yeye ana tamaa ya maisha. Elimu yake ndiyo inomuweka mjini, haiandiki, hampi mtu. Siku mkisikia kafa, wagonjwa wa matende watakufa na matende yao, tiba hakuna. Alokuwa anaijua kafa na hakumpa mtu. Mnafahamu? Kafa nayo elimu yake, kazikwa nayo. Sasa si ungwana katika sadaka zenye kuendelea. Ukiwa na chochote unakifahamu, kiandike. Hata wewe ukifa watanufaika wanaokuja, na wewe unapata kamisheni yako huko uliko, akaunti yako inasoma kwa athari ya vitu ulivyoviacha huku nyuma. Siku ya Kiyama Allah anasema yunabbaul insanu yauma idhin bima qaddama wa akhara, atakwenda kujulishwa binadamu siku ya Kiyama mambo yake aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Uliyoyatanguliza ni yale ambayo sasa hivi uko hai unafanya. Rekodi ya kazi yako uliofanya leo imehifadhiwa kwa maandishi, inapelekwa kwenye kumbukumbu, kwenye mafolda yako na mafaili yako. Haya unayoyafanya ukiwa uhai unayatanguliza, lakini athari ya kazi zako ulizoziacha ukeshakufa, manufaa yanayopatikana kwa walio hai kutokana na athari ya kazi zako, hivi wewe utakuwa umevichelewesha. Rekodi za kazi yako zinakuja kwenye kumbukumbu za mafaili yako wakati mwenyewe ushakufa. Siku ya Kiyama huyajui yaliyojiri huku nyuma baada ya kufa kwako. Allah anakujulisha, unakuja kupewa mirundiko kwa mirundiko ya malipo. Unahoji haya kwa sababu gani? Unaambia hii ni athari ya kazi yako fulani uliacha, walinufaika nayo watu kwa miaka mingi baada ya kuondoka kwako, malipo yako ni haya. Mtu haelewi. Ndio lile la msingi la mwanzo, umjue Mola wako, soma kwa ajili ya Mola wako. Mtu anayejua thamani ya thawabu hapotezi hizi fadhila, anaweka hata akifa anapata manufaa yake. Hasa wewe unakufa na dawa yako hiyo uliokuwa unatibia ukalipwa kuku au mbuzi au nini, unakufa nayo. Ukishakufa unapata nini tena chengine? Na huku watu wanabaki na dhiki zao. Vitu vingine ni tunu, Allah huwatunukia waja wake wachache. Hicho ulichotunukiwa hebu kifanye hiyo ni sababu ya malipo yako endelevu unakokwenda. Acha athari kwa maandishi, wanufaike watakaokuja baada yako kwa ulichowaachia. Inafahamika eh? Alladhi, Allah ndiye ambaye allama bil qalami, kaelimisha watu kwa msaada wa kalamu. Wengine wasema siku hizi watu hawaandiki kwa kalamu. Kwa sababu gani? Kuna kompyuta. Hiyo kompyuta watu wanachora kwanza, printings. Gari lenyewe kwanza linachorwa lile. Kuna wahandisi wa kuchora tu mchoro. Hata kama sasa ipo hiyo teknolojia ya kuchora kwa kompyuta, lakini msingi wake ni kuandika au kuchora. Jumba kubwa la ghorofa, kuna watu wachoraji, architect, wanaliweka jumba kwenye karatasi kwanza, halafu wanakuja hao mafundi matofali ndo akasema pima hapo, hapa mita 5 zinatakiwa, hapa shimo lake, bezi yake hii, kitanda chake kinatakiwa hivi. Wanakuja kusoma mchoro, halafu ndo wanaweka nyumba. Kalamu inafanya kazi. Kwa hiyo Allah kawanufaisha wanadamu, kawapa elimu kwa msaada wa kalamu. Alladhi, Allah ndiye ambaye allama bilqalami, kaelimisha watu, ulimwengu wa wanadamu umeelimishwa bilqalami, kwa msaada wa kalamu. Allama linsana, Allah ndiye aliyemuelimisha mwanadamu, japo atasema kasoma mwenyewe, kama Karuni alisema innama utituhu ala ilmin indi, mimi hizi mali nimepata kwa elimu yangu bwana yake, anasema. Kaambiwa bwana, tafuta akhera kwa hichi alichokupa Allah, usisahau na fungu lako la duniani kwa sababu ndo upo.
Fanya wema kama Allah alivyokufanyia wewe wema. Kakataa kwamba kafanyiwa wema na Allah. Anasema yote yale alionayo manufaa, mafanikio aliyofikia ni kwa sababu ya ujuzi wake. Ujuzi wako umeupata wapi na umezaliwa na mama yako hujui kitu? Wakati mwingine akizubaa mama unawatilia mkojo kwenye chakula. Yaani akizubaa tu kakuelekeza kwenye msosi pale anakula akakupakata. Na wala humwambii nitaka kushi, hujui. Unatoa tu katia kwenye ubwabwa. Halafu leo unakuja kuwa umefikia nafasi, una elimu, una mali, unasema nimepata kwa ujuzi wangu. Ujuzi wako umeupata wapi? Vyote ulivyo navyo umepewa. Kwa hiyo Allah ndo kampa mwanadamu elimu na kamfahamisha mambo ambayo kabla ya yeye kumfahamisha hakuwa akiyajua. Ndio maana nikatoa mfano juzi hapa kwamba hata wadudu Allah anawaelimisha elimu yao ya mazingira, wakajua huyu adui yangu, akakimbia, akajua kuchukua tahadhari, huyu rafiki, akabaki na rafiki, akajua chakula hichi kinanidhuru, hali hajaenda shule lakini anajua kuchagua. Jani hili baya ni sumu, hali mnyama. Wala hujapatapo kumsikia mama yake siku moja akamwambia, mama wa mbuzi anamwambia mwanawe mbuzi, mwanangu, majani haya usije ukala. Hujapata kusikia. Lakini anajua kuchagua jani linalokuwa chakula kwake analijua, na lisilokuwa chakula anapiga pua, anaondoka. Allah ndo anayeelimisha, kaumba na akakikadiria kila kiumbe. Alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Allah ndo yote anayefanya. Lakini binadamu huwa jeuri anapojiona ana kitu fulani hivi cha kumfanya awe jeuri. Kwa hiyo kwa mnasaba wa aya zetu hizi tano, Mtume alipoondoka pale alikuwa akishakuwa na package nzuri ya kipi akashughulike nacho, kapata maarifa ya kutosha ya kuanzia kazi yake. Nadhani nimefahamika. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma, lakini ukisoma soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hawa jamaa zako miungu yao haijaumba kitu. Wewe soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Huyo ndo Mola peke yake anayestahiki ibada za watu. Khalaqal insana, Mola wako wewe aliyeumba ndiye aliyewaumba hawa wanadamu wote, watawala na watawaliwa, wasomi na wajinga, wajanja na wapumbavu, wote Allah ndo aliyewaumba. Khalaqal insana, amewaumba wanadamu min alaqin, kutokana na manii tu. Iqra, soma, usivunjike moyo kwa sababu ya vikwazo vya kimazingira. Iqra, soma. Wa rabbukal akram, na Mola wako ni mkarimu kuliko makarimu wote, atakupa tu elimu. Alladhi, Mola wako ambaye allama bilqalami, kawaelimisha wanadamu kwa msaada wa kalamu. Allama linsana, Allah amewaelimisha wanadamu ma lam ya'lam, mambo ambayo hawakuwa wakiyajua. Allah ndo anayewaelimisha, anawafahamisha. Hata wakamkataa, sema ala wenu huyo, ala wenu, maana kejeli. Anakwambia ni wenu, ye hayumu, ye na Mungu wake Yesu. Ye Yesu wake ndo kila kitu, ndo Mungu mkuu na mwokozi wake. Mtambue Mola aliyeumba kila kilichoumbwa ulimwenguni, huyo ndo wa kuabudiwa. Vinginevyo vinavyoabudiwa kinyume na yeye vyote ni batili. Kama tumefahamu kwa leo, inshallah tufikie hapo. Tutakuja kuendelea na aya ya 6 inazungumzia kadhia nyingine. Hizi aya 5 ndo zilishuka siku ya kwanza ya wahai. Baada ya hapo mtume akaondoka akaenda zake nyumbani. Tena kaondoka hapo kachoka na ana homa kwa sababu ya woga wa lile tukio lililomtokea, hakupata kuliona. Alipofika nyumbani akashushiwa aya nyingine, sio hizi hizi. Ukisikia sura ya Qur'ani sio kwamba yote ilishuka siku moja. Inashuka aya fulani kwa mujibu wa tukio fulani, Alafu zinakuja nyingine kwa sababu ya tukio fulani. Mtume ndo alikuwa anatoa maelekezo. Ikija aya mpya anawaambia waandishi wake, hii iwekeni chini ya aya fulani na hii iwekeni chini ya aya fulani. Zinapangwa sura, ikifikia mwisho sura anawaambia hiyo sura imekamilika. Yeye mwenyewe Mtume ndo alikuwa anawaelekeza waandishi wake, wanaandika. Yeye anashushiwa, akipewa maagizo ni kama tape, kama vile tepu zetu za zamani tulikuwa tuna rekodi, kikiingia mle ndo kimeganda. Na Mtume alikuwa akipewa somo kesha lihifadhi, asahau, ila anachotaka Allah akisahau. Vingine husahaulishwa kwa makusudi, kama tulivyosoma kwenye Suratul Baqara, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha, tunachokifuta katika aya au tunachokusahaulisha. Yani kuna utaratibu maalum, analetewa Mtume agizo kwa muda tu, linafanya kazi kwa muda maalum, haja ikisha linaondoshwa. Yako mengine yalikuwa yanahitaji maelekezo ya muda mfupi tu kwa mujibu wa mazingira, vinginevyo vya kudumu vinabaki vya kudumu. Vile vya haja maalum kwa wakati maalum anakuwa anavifanyia kazi, alafu akisahaulishwa yeye na watu wanakuwa wanavisahau automatically. Huo ndo utaratibu. Na kwa leo inshallah tumesoma hizo aya tano. Aya ya sita tutakuja kuendelea nayo kwenye darsa ifuatayo inshallah. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni maswali yangu mawili hapo kidogo sawa.
Haya.
Kwanza tunamuomba Allah akuweke umri mrefu wenye kheri na wewe, ili na sisi tufaidike.
Amin. Amin.
Maana kwanza sisi ni bado wadogo, sisi tunakuja mwishoni mwishoni. Sasa suala la kwanza, huyu Abu Jeheli umauti wake, maana alikuwa ni mtu dhalimu, kamfanya vituko vingi bwana Mtume. Sasa huyu Abu Jeheli huyu mwisho wake yani ukaonekea vipi mazingira yake? Lakini wanapokwenda kwenye miungu yao masanamu, wanapoomba maombi yao kwa ile ile sanamu wanapoliomba, wanakuwa wanafanikiwa ama vipi? Kwa msaada wao wa masanamu. Kama mfanya biashara anakwenda pale mungu wa biashara, kama mungu wa mashamba anakwenda pale anaomba msaada. Vipi hapa wanakuwa wanafanikiwa kwa ile ile masanamu yao?
Wanakuwa wanafanikiwa. Tuanze na la kwanza. Abu Jeheli alifariki vitani, vile vita vya kwanza vya Badri, ndo kafa Abu Jeheli. Tena kauliwa na watoto wadogo tu wawili, hata hawajaoa, ndugu, nafahamiana. Mmoja katika watoto wawili alikatwa mkono wake. Alomkata mkono ni mtoto wa Abu Jeheli, Ikrima ibn Abi Jahl. Ikabakia ngozi tu inaning'inia. Sasa yule kijana akaenda akakimbilia kwenye jiwe akakaa, mkono unamsumbua ndo unaning'inia, hauna kazi tena. Cha kufanya akaukanyaga mkono wake kwa kiatu, akajinyanyua, ukanyofoka ile ngozi ilobaki. Akakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata matibabu. Kwa hiyo alipata ulemavu wa kukosa mkono mmoja. Huyo mwingine aliondoka salama pale, na walifanikiwa kumshambulia, lakini hakufa. Baada ya vita kwisha, ndo Mtume alimtuma sahaba wake mmoja, naona alikuwa ni Abdullah ibn Mas'ud, aende akafanya ukaguzi eneo la vita. Akamkuta Abu Jahali yuko kwenye pumzi za mwisho tena, akamlingania asilimu, akakataa. Kwa hiyo Ibn Mas'ud akammaliza. Sababu kamkata kichwa chake kabisa, akakipeleka kwa Mtume. Kaambia, Firauni wako huyu hapa, nimemwambia hivi hivi hivi, kanikomalia akakataa. Kwa hiyo hicho ndo kifo cha Abu Jahal, kafa vitani, na mpaka anakufa hakutaka kusilimu.
Hili la kuhusu watu washirikina wanapokwenda kuomba wanakubaliwa, kwa sababu anayewakubalia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao nia zao na mazoea yao wanaona ni miungu yao imewakubalia. Wako watu mpaka hivi sasa hawana masanamu, lakini wana mizimu mizimu yao humu ndani maporini maporini, panga nini. Tena wanakwenda kwa adabu wenyewe, wazee, hodi hodi, tumekuja, nyendo wenye macho, si hatuna macho, mtoto wenu huyo anaomba kazi, mambo yamemtinga hivi, tunaomba radhi, hatujaja kwa siku mbili tatu. Na wananyenyekea, wanaenda kupeleka sadaka zao, wanaomba dua zao, wakirudi huku mambo yamejipa. Tena wanahimizana, unaona dharau zenu nyinyi, mkiambiwa mje hamji huku, mnabaki mjini tu huko, hao ndio mshakuwa mawahabi siku hizi. Na hivi wana mila zao, wanaomba wenyewe, wanaona wanajibiwa. Lakini kanuni ya Allah ni kwamba amesema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Mtu yoyote ambaye nimetuma mjumbe wangu, ujumbe wa mjumbe wangu umemfika akaukataa. Mtume kaelekeza hivi, ukasema mimi ninaenzi mila yangu ya jadi, wazee wangu walikuwa si wapumbavu, wana akili, ukaenzi ya wazee. Mwenye kumpinga mtume wangu wakati uongofu ushambainikia, keshaelezwa, akakataa. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya uongofu kumbainikia, wayatabi ghaira sabili almu'minin, akaishi maisha yake kwa kufuata njia sio wanayofuata waumini waliomkubali Allah na mtume. Wewe ukaishi na mila zako za jadi za kuabudu vinyamkela, mizimu, mapango, sijui na nini. Siku hizi masanamu si mengi, wako wanaoabudu masanamu mpaka sasa, na wako wengine wenye kuabudu vitu tofauti tofauti, lakini Allah huwakidhia mambo yao kwa vile walivyoviamini. Lakini anasema halafu watakuja kuwatia kwenye moto wa Jahannam, wasaat masira, na ni mwisho mbaya mtu kuishia kwenye moto wa Jahannam. Ni kama amri nyingine tu, usizini, lakini anasema ili jambo haliachiki, jambo la kimaumbile. Kwani lina tatizo gani? Kwani kuoa na kuzini si ndo kule kule? Mwanamke tushakubaliana, yeye kanitaka na mimi namtaka. Tena wazee wake mwenyewe wanajua kuwa yuko kwangu. Yaani mtu anajenga hoja nyingi kuhalalisha zinaa yake. Allah anakuachia, unamweka kinyumba, bibi bwana, pika pakua, mnazaa watoto kama yule aliyeoa tu. Lakini je, tendo lile kwa kuwa Allah akakuachia ndo kalikubali kesha kuruhusu? Bado ni dhambi tu. Umenifahamu? Bado ni dhambi na inakupeleka motoni. Lakini Allah kasema hana utaratibu wa kutumia nguvu hapa duniani kwamba hili jambo mimi nimekataza, kwa nini wanaliendea? Nawazuia. Huzuiliwi. Au mimi nimeamrisha hili jambo, mbona hawafanyi? Akasukuma kwa nguvu zake, lazima ufanye. Hafanyi hivyo Allah. Mtume keshaleta kitabu, kipo, maagizo ndo haya, makatazo yamo. Kazi kwetu sisi kukubali na kutokukubali. Waislamu tunaswali, lakini mwingine anakuja msikitini ana kazi yake ofisini kwake huko. Lolote la dini likiharibu maslahi yake ya kazi, anaisaliti dini, anaenzi maslahi yake ya kazi, na atakushughulikia wewe mtu wa dini. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo watu wako hivyo, wako huru. Allah katuumba, katupa akili, katupa nyenzo, lakini katuweka tukiwa tuko huru na tuna khiari. Ukiamua mwenyewe kwenda upande wa kushoto, hakuvuti kwa nguvu zake urudi kulia. Umenifahamu lakini vizuri? Kwa hiyo wanaokwenda mizimni, wanaoabudu masanamu, wanaoomba, haja zao zinakuwa, lakini sio kwa sanamu ndo limekidhi haja. Kadari ya Allah iko pale pale. Ndo kwa mfano huo nilokupa mmoja wa kimaumbile wa zinaa, sababu ndo ile ile, aliyeoa akifanya lile jambo, Allah akitaka anamruzuku mtoto, na wewe ambaye hukuoa Maneno yenu ya mjini, unachepuka tu, ukiliendea lile jambo, mbegu ikiingia, ile sababu inapatikana mimba. Lakini umemleta mtoto asiye na baba kanuni, nje ya utaratibu, unakosa. Na huyu aliyeoa akafata utaratibu, anafanya jambo la halali. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum. Katika imani nataka kidogo. Mtume alikuwa akimkinga na Makureshi wakati mwingine inapokuwa hatari, alikuwa anasimama kumsevu Mtume. Jambo la tatu niliposikia, alifurahi sana alipozaliwa Mtume, na katika jambo hilo nasikia kuwa ni kafiri au jamaa zake alikuwa anawaambia nini? Maana naona Mungu wakati mwingine yuko vizuri, wakati mwingine kaisha vibaya.
Naam, lakini kidogo umechanganya changanya madawa hapo.
Haya.
Aliyefurahi kwa kuzaliwa Mtume na aliyewaambia watu wake wakimbilie milimani siku ya kuvamiwa Al-Kaaba na Abraha alikuwa ni Abdul Muttalib, baba yake huyo Abu Jahali, na ndo babu yake Mtume mzalia baba Abdul Muttalib. Ingawaje ziko occasion ambazo Abu Jahali alikuwa kweli anamkinga Mtume.
Kwa hivyo Abu Jahal si Abdul Muttalib.
Abdul Muttalibu ndo baba yake huyu Abu Jahali. Abu Jahali anaitwa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, na baba yake Mtume anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Huyu Abdul Muttalib ndo babu yao, ndo mzazi wa lile kabila la Wakureshi pale. Umenifahamu eh? Sasa huyo Abu Jahali, wale watu wa Maka ni Makureshi, ni tumbo moja, nasabu yao ni moja, lakini yale matumbo tu. Kama mimi kwa mfano nimezaa watoto wangu wanane wa kiume, watoto wangu wameoa oa sehemu tofauti, kila mwanangu kazaa. Kwa hiyo yale matumbo ya watoto wangu ndo kama ndo koo zao sasa, au kabila zao kushuka chini, kama walivyo wale wana wa Israeli. Si tunaambiwa Israeli mwenyewe ni Yakubu, lakini kazaa watoto wake wa kiume 12, wa kike hawatajwi sana. Watoto wa kiume ndo wanaokuza kabila au wanaokuza ukoo, mawao wanaenda kuoa na kuletea nyumbani. Wa kike si huolewa huko, wakenda wakanufaisha watu wengine, wakajaza koo nyingine. Unanifahamu eh? Kwa hiyo Makureshi wanatokana na nasabu moja, tofauti yao ni hizi koo tu, hawa watoto wa baba huyu na hawa watoto wa baba huyu na hawa watoto wa baba huyu. Kwa hiyo kila baba anajifaharisha na descendants yake, kizazi chake. Sasa huyu Abu Jahali kwa kabila zao za kiukoo anatokana na kabila ya Banu Makhzumi, watoto wa Makhzumi. Umefahamiana? Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatokana na Hashim, ambao ni Banu Hashim wanaita. Naona? Kwa hiyo kuna Banu Fihri, Banu Abdi Manafi, Banu nani, hawa wote mababu hawa wanatokana na asili moja. Lakini sasa huku chini ndo wakajitengenezea kama kabila kabila zao za kiukoo. Abu Jahli alikuwa anajua kwamba huyu Muhammad kweli ni mtume wa Mungu, analetewa wahi. Kuna siku walifanya kikao Darun Nadwa. Hatima ya kikao chao wakaazimia akamatwe Muhammad aletwe pale akiwa hai au kesha kufa. Kwa hiyo pakatangazwa dau, mali nyingi itatolewa kwa atakayefanikiwa kumkamata Muhammad akatuletea hapa akiwa yuhai au kafa, japo kichwa chake tu mtuletee hapa, tunampa mtu ngamia 100 na hichi na hichi na hichi. Akatokea bwana mmoja mtaalamu sana wa kufata nyayo za mtu, akamtafuta Mtume kwa tamaa ya zile pesa.
Yaani hata kama wewe hapo utaambiwa bwana tunatoa dola 60,000 atakayetuletea Mselemu, yaani wewe ndo utakuwa hulali unanitafuta mimi. Tamaa yako ni ile dola 60,000. Eh? Ndo mifano yenyewe hai nakupeni. Kwani wanaowauza watu si wamuumumu? Anakuja kuonyesha nyumba, lakini msinitaje bwana, nyumba ile pale. Sasa huyu bwana akamtafuta mtume na akafanikiwa kumuona. Allah akamuonyesha miujiza yake. Yule bwana akakiri, kweli wewe mtume wa Mungu, niachie nende zangu. Akamwambia mimi sina ugomvi na wewe, nenda. Lakini unakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Akamwambia nakubali. Ah, basi nenda zako. Akarudi kule anasubiriwa. Akapeleka ripoti, bwana, nimefanikiwa kumuona Muhammad, lakini sikuweza kumkamata bwana. Na niliyoyaona kwa yule bwana, mimi nimeamini yule mtume kweli. Abu Jahali alimpiga mkono. Akamwambia wewe mpumbavu sana. Kwani unafikiri si hatujui kama yule mtume kweli? Yule wallahi mtume wa Mungu. Lakini mimi napambana naye yule kwa sababu ukoo wao wakitoa msomi na sisi tunatoa msomi. Wakitoa tajiri na sisi tunatafahamu kila mbinu tunatayarisha tajiri. Yaani ni competition ya hizi hadhi za kidunia. Wakitoa kiongozi na sisi tunaandaa kiongozi. Lakini sasa utume unatoka mbinguni, sisi mtume tunampata wapi? Sasa sisi ndo tukanyenyekee kwa Banu Hashim? Hili tu ndo tunampingia sisi. Sasa kuna sababu watu watakuwa wanakupinga kwa hiyo sababu. Lakini sio kwamba wewe ni mbaya au hawakujui uzuri wako. Wanaujua uzuri wako, lakini kuna jambo kwao ni kikwazo linawakwaza. Fulani tatizo. Sasa Abu Jahali alikuwa anachuki kama hizo tu. Anajua huyu mtume wa Mungu na kweli ana maajabu. Kwa sababu kuna kisa kilitokea pale Madina, Maka, kabla ya Hijra. Alikuja mtu mmoja kutoka Yemen. Na najua watu wa Maka ni wafanya biashara. Uchumi wao ni biashara, ardhi yao jangwa, hawalimi pale. Kaja mtu kutoka Yemen anasikitika kadhulumiwa na Abu Jahali. Sasa akaja kutafuta watu, jamani, nani atanidhamini nipate haki yangu kwa huyu bwana? Akachukua pesa zangu nyingi, kunilipa hataki. Nikikutana naye ananitishia. Yaani sio kwamba hajui kuwa anadaiwa, mbabe. Halafu ana nguvu huku nyuma, ana jeshi, ana vikosi. Akikutumia vikosi vyake utaipata. Unaona? Sasa kaja Maka, kasikia kuna kamati pale ya kulinda dhulma, watu kutetea watu wanaodhulumiwa. Kaja kutaka msaada. Watu wakamwambia kiutani. Make kama kwamba ndo wanaanza, sisi hapa bwana, mtu anayemweza Abu Jahali yule pale, yule mwanawe, yule mtoto wa ndugu yake, yule kijana pale, ndo anaelekezwa kwa mtume. Yule bwana kwa sababu anataka haki yake, kawaamini wale watu, wakamwambia wewe ukaenda pale utapata haki yako. Akaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akamsikitikia shida yake, mimi bwana ninamdai huyu jamaa, lakini mbabe hataki kunilipa haki yangu. Una uhakika anakudai kweli? Ndio. Yeye anajua kwamba wewe unamdai, anajua tunakutana, lakini kikutana jawabu zake za kibabe, hataki kunipa. Mtume akaambia twende. Wakaondoka mtume na huyo kijana wa Kiyemen, wakaenda nyumbani kwa Abu Jahali. Walipofika mtume akapiga hodi, Abu Jahali akatoka. Alipotoka na watu wasema tunaenda kuangalia hii mechi leo itakuwaje. Si unajua mambo ya mjini tena. Tunaenda kuangalia hii mechi itakuwaje. Abu Jahali katoka anatetemeka. Mtume anamuuliza, bwana, nilichokujia hapa huyu kijana unamfahamu? Namfahamu. Kaniambia anakudai. Kweli ananidai? Hamlipe basi haki yake. Kaingia ndani katoa pesa zake kampa pale pale. Halafu yeye anaingia ndani anarudi kinyume nyume hivi, manake anaangalia huku mbele. Sasa watu wakaambia, we vipi mikwala yako yote hiyo? Mbona leo kwa Muhammad tu umenyenyekea na siku zote wewe unampinga?
Akaambia niliyoyaona pale hamkuyaona nyinyi. Hakuja peke yake yule, kafatana na simba wawili, mmoja kulia mmoja kushoto. Vile walivyokuwa wamenikalia timing, yani ningewapa mgongo tu angenirarua. Sasa hivi hii miujiza alikuwa anaiona na anamjua huyu mtu, akikwambia jambo linakuwa. Abu Lahab na hivyo hivyo kamfanyia ushenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu Mtume akamwapizia mwanawe. Mwanawe akarudi kwa babake, ameshamfanyia vile ulivyonituma. Umemfanyia vipi? Umemfanyia kadha kadha kadha. Nimemwacha mwanawe, halafu nimemtemea mate. Kakwambia vipi? Kanambia ati niliwe na mbwa katika mbwa wa Allah. Akaambia mwanangu ushakuisha. Abu Lahabi huyo sasa. Maana Abu Jahali mwingine na Abu Lahabi mwingine. Abu Lahabi ambia mwanangu umekwisha. Ninavyojua mimi Muhammad akikuapiza hutoki. Tahadhari yake aliyochukua, mwanawe anaenda kwenye safari za biashara, anawaambia wale wanajeshi wanaolinda misafara, muangalieni vizuri huyu mtoto. Muhammad kamwambia hivi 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 hivi, muangalieni huko majangwani mnakokwenda asije akaliwa na mbwa mwitu. Kweli watu walichukua tahadhari, wanapofika pahala wakasema tupumzike, wanakusanya ile mizigo yao kama mlima hivi, yule mtoto anaambiwa alale juu, wao wanazunguka lile eneo. Kaja kweli simba kamchukua yule mtoto kaondoka naye. Sasa wanajua maajabu ya huyu mtu, lakini walikuwa wanampinga kwa sababu zao za kimaslahi. Sasa nyie na dini yenu, basi ni mgogoro wa maslahi ndio uliopelekea Abu Jahali akapingana na mtoto wa ami yake. Wallahu aalam. Swali limejibika naona. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.